Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunaomba usishindwe, lakini ukishindwa utatueleza kwa nini ukashindwa. Kwa hivyo naibu katibu mkuu, pongezeni sana, lakini utaratibu mzuri, na mimi nasema hata kama dola watakuwa na yale yale vitimbi vyao kumzuia Zitto na Seif wasofikie wananchi, mimi nasema tujenge chama, tuliobaki tujenge chama. Hatimaye tukishakuwa na nguvu watakuwa hawana uwezo wa kutuzuia hawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tukishakuwa imara kabisa kwa Zitto na kwa Seif, shughuli itakuwa nyepesi. Kwa hivyo nyinyi wenzenu ambao mna uhuru wa kuna popote pale, fanyeni. Na sisi sio kwamba hatutakwenda. Kila ambapo utahitajika tutakwenda. Ambapo utahitajika tutakwenda ili tumuone aje polisi atutoe kwenye shughuli zetu za kichama. Sasa tuna hoja, mbona Bashiru anamwachia? Mbona Bashiru anamwachia? Yule Bashiru ni kiongozi wa chama, si kiongozi wa serikali. Kwa hivyo tunataka hiyo ndio mambo sisi tunayopigania ni hiyo, kwamba kwa kweli mambo ya ubaguzi yaondoke katika nchi, kwamba wengine wana haki, wengine hawana haki. Vyama vyote vya siasa ni sawa sawa katika nchi hii kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Kwa hivyo isiwe hawana fursa, hawa hawana fursa. Kwa hivyo wakati mwingine tuitini tu, pangeni mpango wenu, sema kwamba mahali njoo, mahali matakuja kabisa kabisa, popote pale, sio kwenye kata, hata kwenye kijiji. Hata kwenye kijiji mpangeni, nitakwenda kwenye vijiji. Mimi nishazoea kwenda kwenye vijiji bwana. Kabisa kabisa, msio na wasiwasi wote. Kwa hivyo nasema tutajenga chama chetu, wananchi mkitusaidia, mkituunga mkono, matumaini yetu kwamba tutaanza kuonyesha mfano katika chaguzi hizi za serikali za mitaa. Tukifanya vizuri, tukaishika Dar es Salaam, tumejenga msingi wa kushika udiwani, ubunge na hata urais. Kwa hivyo msingi ni kwenye serikali za mitaa. Tujitahidini tuone kwamba tumeshinda. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
ACT Wazalendo, asanteni, asanteni.
Taifa kwanza, leo na kesho.
Ndugu mgeni wetu rasmi, karibu sana Chanika. Kama mwongozaji alivyosema, mimi ni mwenyekiti wa ni kaimu mwenyekiti wa kata. Nakukaribisha sana. Naomba niwape nafasi viongozi wangu wa juu kwa maana ya itifaki, ili itifaki iweze kuendelea, lakini karibu sana.
Karibu sana ndugu Maalim, mimi naitwa Idrisa Taratibu hizo hizi. Kwa hiyo nafikiri naomba kwa sasa
Mandela kwanza. Sogeni nyuma jamani, tupate nafasi waandishi wapate kupata. Sogeni nyuma, sogeni.
Chanika Magegeni hapo mbele pana kituo cha mafuta. Hapo hapo unapomaliza Magegeni kuna kituo cha mafuta, unakata kushoto hapo hapo. Kuna kijana anakuja na atakuwa amevaa uniform ya chama. Atakuja hapo hapo kwenye kituo cha mafuta tusimama na.
Mwalimu samahani. Tunaomba mzee aje akukabidhi kadi yake hapa kwa chama cha wananchi CUF na uweze ndani.
Mmefika, mmefungua ofisi yetu na Mungu awajalie. Na kwa mshikamano huu sasa tunaenda kukijenga chama imara katika kata hii na jimbo la Ukonga kwa ujumla. Na pia nimshukuru mwenyekiti wangu wa jimbo, mzee wangu, baba yangu Bakari Shingo, kwa heshima hii aliyotupatia kualika wewe na viongozi wengine. Nikiangalia hapa, nikiangalia nyuso zetu hapa, mheshimiwa ndugu yetu, naona viongozi wangu wote wa mkoa, viongozi wa taifa, naona mko hapa. Ni heshima kubwa kutupatia sisi kata tu kuja kuongozana na viongozi hawa kuja hapa. Shukrani sana. Naomba tuendelee kukijenga chama, na sisi mmetupatia ari mpya na uwezo mpya, na mmetujengea mihimili na mizizi ambayo sasa tunaenda kuanza nayo moja kwa moja. Na sio hapa tu. Tumeanza na kata hii, na hapa tulipo mzee, namshukuru sana mzee wangu hapa, mzee Haji. Juzi alikuwa anatupatia ofisi nyingine ya kata ya Zingiziwa bure. Kwa hivyo na nikamwahidi kwamba ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeipaka rangi na tumeitengeneza imekuwa kama ofisi kama hii. Ilikuwa mwanzoni ofisi ya CAF, na yeye ametupatia ofisi na tunaendelea kuifanyia kazi. Baada ya kusema haya machache, nitambue viongozi wangu wa kata wa ngazi ya mkoa na taifa. Lakini kabla sijaenda ngazi ya taifa, nianze na ngazi ya mkoa. Mimi kama katibu wa jimbo namuona mwenyekiti wetu ndugu Sudi, karibu sana mwenyekiti, karibu sana. Vile vile nina viongozi wa kitaifa, lakini nianze na wewe mwenyekiti wa mkoa, angalau utoe salamu ndugu yangu, karibu sana.
Este mlezi wetu, mzee wetu, mwanachama namba 1 Maalim Seif Sharif Hamadi, na niwashukuru viongozi wa jimbo kwa kuweza kuwaalika viongozi wetu wa juu na kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani japo kuja kufutari kwa pamoja kubadilishana mawazo. Lakini jana usiku nimepata taarifa kwamba kutakuwa na uzinduzi wa ofisi za kata. Sasa kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam, ndugu kiongozi, ni kwamba tupo kwenye operation maalum kwa ajili ya kujenga kata zote za mkoa wa Dar es Salaam, na timu imeundwa, viongozi wa kitaifa, wa mkoa na majimbo, na sisi sasa tumetokea Temeke, tumekuja hapa, wengine wameenda eneo moja la Gongo la Mboto. Kwa leo tupo katika uzinduzi wa ofisi za kata za chama. Kwa sababu gani tunasema leo tunazindua ofisi za kata za chama? Ni moja kuweza kutengeneza strategic plan nzuri ya chama kuendea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi chama kinajizatiti kupata wanachama wake, kujua wanakutana wapi, kujua ofisi zao, kujua viongozi wao. Kwa hiyo kwa sasa operation maalum kwa mkoa wa Dar es Salaam imeanza na wiki nzima, na bado tunaendelea kwa ajili ya kujenga chama chetu mkoa wa Dar es Salaam. Tumejipanga kuongoza jiji la Dar es Salaam. Tumejipanga kuongoza upande wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu upande wa madiwani na kushika manispaa za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hilo linawezekana na tunaamini tunaweza. Tumefanya utafiti wa kina na sasa tupo kwenye kufanyia kazi utafiti wetu ule ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo Maalim Seif Sharif Hamadi, karibu sana Dar es Salaam. Karibu ujisikie kama upo nyumbani, na hii ni sehemu mojawapo ya kufanya kazi za chama, nasi tunashukuru kwa kukubali, na viongozi wetu wa taifa tunawashukuru kwa kukubali kwamba kuja kwenye kipindi hichi ambacho walikuwa na program nyingi kuja kushiriki nasi katika jimbo la Ukonga. Karibuni sana waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa jinsi gani mnavyotoa taarifa zetu. Tupo pamoja na nyie pale tutakapokuwa na taarifa yote tutawafahamisha, kwa sababu nyie ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwapa taarifa wananchi chama cha ACT Wazalendo kinafanyia nini wananchi na kina lengo gani, kina madhumuni gani. Picha halisi mnaiona, sio chama bla bla, ni chama ambacho kinajipanga kimkakati kwa kuchukua njia. Asanteni sana.
Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Ndugu zangu, hatuna muda kwa sababu mengi tunakwenda kufungua sehemu nyingi, tunaanzia hapa sababu mheshimiwa makamu wa rais mwanachama namba 1 wa ACT Wazalendo alikuwa Zanzibar, tumempokea saa hizi jioni, naye amesema naendelea na kazi. Kwa hiyo tusipoteze muda, mheshimiwa, naomba uongee, uwasalimie ili tuendelee na ziara yetu.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo.
Taifa kwanza leo na kesho.
Ndugu wanachama na ndugu wananchi, hatuna maneno mengi, tumekuja kuwafungulieni ofisi yenu na tushaifungua ofisi yenu. Kwa sasa hivi ipo Sehemu maalum ya kufanya kazi za chama chetu. Naloomba ni kwamba mujiunge kwa wingi katika chama chetu, chama ambacho kinadhamiria kuleta mabadiliko katika Tanzania. Ni chama ambacho ni madhubuti, chama imara, chama ambacho tumedhamiria kupata ushindi katika chaguzi zote zinazokuja, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa katika mwaka huu. Na nguvu ya chama ni wanachama. Kwa hivyo wanachama mkijitokeza mkatunga mkono, basi tutaweza kuleta mabadiliko katika Tanzania yetu. Karibuni sana mjiunge na chama. Asante.
Naomba hata wale wachache ambao watapata bahati ya kupata kukabidhiwa kadi ya Ali Lugata. Ali Lugata.
Hongera.
Anakuja Shabani Msata. Shabani njoo.
Ndio huko bwana. Poni hapo.
Ulomi, Ulomi. Ulomi, Ulomi. Hayupo eh?
Kama yupo bwana.
Sasi Saleh. Njoo. Karibu.
Hongera bwana.
Yotam Ruben. Upo nyuma.
Pita mbele pita mbele.
Pita kwa pita mbele hapa. Fanya haraka. Ajiandae Matias Agustino.
Nani wewe? Wewe nani?
Matias, wewe nani? Matias.
Matias. Hongera sana.
Ulomi.
Hongera sana.
Yotam. Ulomi hayupo eh? Haya, wengine mtakabidhiwa hapa kwa katibu wa kata na katibu wa chama. Sawa? Baada ya kusema haya, naomba viongozi wa jimbo tuongoze msafara wetu. Tupo tayari kwa safari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.